Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Naam, ni siku nyingine tena tunawakaribisheni nyote tukiwa na furaha tele katika mikutano, mifululizo ya mikutano hii ambayo kama mnafahamu tulishamaliza juma la kwanza na tunaendelea kutembea na juma hili la pili. Vipi?
Nafikiri tunaendelea kurindima. Tutumie huu msamiati ambao mara nyingi umekuwa ukijitokeza kupitia katibu wetu wa ATAPE Bwana Hadison Mwita kwamba tunarindima, na ama kwa hakika tunaendelea kurindima tukipasua anga katika haya mahubiri ya Tumekaribia Nyumbani
Shukrani za pekee tunazitoa kwa Star Religion Studio kuu pale Mwanza kwa kutuunganisha moja kwa moja kutokea hapa Mbeya Ikulu. Mwenyezi Mungu awabariki. Kumbuka ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, unatupata moja kwa moja kupitia Star Religion, lakini kwa redio unatupata kupitia 96.9 Rock FM.
na Big Star 106.5.
Ikitokea umepitwa na vipindi hivi, basi hapa ni mahali sahihi. Lakini kumbuka pia unaweza kutufuatilia, labda umepitwa na vipindi viwili vitatu ama zaidi, unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel Matendo ya Kanisa ama Coke TV. Hapo utakuta videos za mfululizo wa masomo yote tangu siku ya kwanza hadi siku ya leo.
Naam, lakini kumbuka ya kwamba tunaendelea na mfululizo wa mtiririko kama namna ambavyo umepangwa kwamba tunaanza na somo la ujasiriamali kupitia Mama Tuli Msiani, kisha somo la ndoa na familia kupitia mchungaji wetu Ndigani Ngondo, na hatimaye tunahitimisha kwa kipindi cha hotuba kuu kupitia mchungaji wetu Kenani Mwasomola. Na leo tuna somo zuri la ujasiriamali ambalo kwanza litakwenda kujibu maswali ambayo yameibuka na kujitokeza, na kisha tutakwenda kujifunza zaidi namna ya kupata fursa katika tukio zima la ujasiriamali.
Shukrani za pekee kwa wadhamini wetu Kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, ambalo kimsingi ndilo linasimamiwa na mchungaji Kenan Mwasomola. Lakini vile vile tutoe shukrani za pekee kwa chama cha wajasiriamali na wanataaluma ATAPE kwa udhamini wa mikutano hii, na ndio maana tunaendelea, unatuona tunaendelea, tunaendelea na tunaendelea, bila kuwasahau shule ya sekondari ya Kiadventista inayopatikana hapa Mbeya, Mbeya Adventist Secondary School, lakini pia Mbeya Adventist Primary School.
Primary School.
Wote kwa ujumla wao wamekuwa wadhamini wa mikutano hii, na ndio maana tunaendelea kuiona mibaraka, mifululizo ya mibaraka kupitia udhamini wao.
Tutakwenda kabla ya kuanza somo hili la ujasiriamali, tutakwenda kusikia kwaya kutokea eneo hili la hapa mjini jijini Mbeya, kutokea pande za Nzovwe kule, wanakuja na wimbo usemao siku ya furaha na shangwe.
Siku
Lakini kabla hawajafika mahali hapa, tutamuita mama mchungaji Ana Ngondo ambaye atatufungulia kipindi hiki kwa ombi. Hivyo baki nasi.
kwa heshima tusimame sote tunapofungua vipindi hivi kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu ketie mahali pa juu mbinguni. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi katika jioni ya leo. Tunapoanza vipindi, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atufundishe kwa namna ya pekee. Tunaomba haya katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Mbeya 2019, tumekaribia nyumbani. Habari za jioni. Leo tutashughulikia maswali na namna ya kupata fursa. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu. Jana tuliona namna ambavyo tunapata shida au mitazamo ambayo si mizuri au mambo mabaya ambayo hayafai, lakini leo tutaendelea na kitu kingine. Tutaendelea na maswali, na swali la kwanza linasema, kwa nini akina mama wengi wakipewa mitaji na waume zao wakishafanikiwa wanaanza kuwadharau? Hili ni swali limetoka huko kaskazini huko. Sasa asante sana kwa swali lako. Jibu ni kwamba ni kukosa uadilifu na uaminifu. Tulivyoanza haya masomo yetu tulisema kwamba shida kubwa na sumu kubwa ambayo tunayo ni kukosa uaminifu na uadilifu. Sasa mama anakuwa anajinyenyekeza kwa baba, anapewa mtaji, baadaye anapata, anakuwa na pesa ya kutosha, anaanza kudharau. Hiyo ni kwamba anakosa uaminifu, anakosa uadilifu. Unajua, uadilifu ni ile kuwa na kutenda haki na kuwa na moyo ambao umejitoa na kusimama katika haki, haijalishi ni upande wako au upande wa mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anapofanya hivyo, ina maana anakosa ule uadilifu, anajipendelea yeye mwenyewe, anaona ameshapata sasa, hahitaji tena msaada. Kwa hiyo jambo ambalo tumelisema mwanzoni kabisa kwamba kilio kikubwa cha wajasiriamali ni kukosa uaminifu na uadilifu, na hii inaanzia nyumbani. Kwa hiyo naona mnaona namna gani tumeathirika kwa kukosa uaminifu na uadilifu, kwa sababu ungekuwa mwaminifu Au ungekuwa mwadilifu, huwezi kumfanyia hivyo mwenzio ambaye amekusaidia. Uadilifu manake nini? Manake ile integrity, kuwa na morals. Morals ni kutenda haki wakati wote bila kujipendelea. Kwa hiyo watu wengi tunakuwa na ubinafsi, tunajipendelea sana na tunaona watu wengine kwamba hawafai au wanakuja baadaye. Lakini hata Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa katika ujasiriamali tunaona mambo kama hayo. Kwa hiyo wewe mwenzangu ambaye umeuliza swali, ni sina jibu la kusema, lakini labda huyo mama akisikiliza haya mafundisho ya ndoa labda atajirekebisha, na ninamwombea kwamba ajirekebishe. Swali lingine linasema, je, kwa nini akina dada hawajipatii vipato vyao, wanangoja kuolewa? Jamani, akina dada, swali hili la changamoto kwenu. Kwa kweli, kama pana msichana hapa ambaye hajipatii kipato chake anasubiri kuolewa, huyo ni mjinga. Kwa sababu tumeshajifunza kwamba mjasiriamali yeyote, haijalishi ni msichana au ni mvulana, inatakiwa utafute fursa na uzifanyie kazi kwa bidii. Hakuna mtu aliyezaliwa kukaa tu kusubiri, hakuna. Kwa hiyo akina dada, akina kaka, inabidi wote tuingie kazini, tufanye kazi kwa bidii. Na dada kama huyo, kama hawezi kufanya kitu chochote, anasubiri eti kuolewa, ina maana ameanza kuwa mzigo kuanzia kwa wazazi. Kwa wazazi ni mzigo, atahamia kwa mume ni mzigo. Kwa hiyo hicho kitu hatutaki. Hatutaki watu tegemezi, hatutaki mizigo. Kwa hiyo kama kuna dada ambaye ana mawazo kama hayo ya kwamba mimi nitaolewa, kwa hiyo ndio maisha yangu yatakuwa mazuri, hayo ni mawazo potofu, uyaache kuanzia sasa. Swali lingine linasema, unaposema watu wasipende maiti na huku tumeshazoea itakuwaje? Hili swali ni zuri sana. Wewe uliyeuliza swali dada, ni kwamba tunajifunza ili tuweze kubadilika. Vinginevyo kusingekuwa na haja ya kujifunza. Watu tunaenda darasani ili uweze kutoa ujinga, ujifunze. Na tunapojifunza hata sasa hivi kwenye semina kama hizi, tunatakiwa kujifunza kitu na kubadilika. Kwa hiyo kama wewe unaona kwamba mimi nilizoea kuiona maiti ya maana, naenda kufanya vitu ambavyo havifai na nilishapoteza labda hela nyingi wakati labda ndugu yangu mmoja amekufa, jifunze uone kwamba aha, kumbe kweli nilikuwa katika enzi za ujinga, nilikuwa nafanya tu lakini sijafikiria kwamba ni kwa namna gani. Na utakapoendelea kuishi uache hiyo tabia, na we mwenyewe jiwekee wosia, waambie ndugu zako, jamani, mimi nikifa huko ninakoenda hakutakuwa na haja ya kuvaa nguo tena, sina haja ya blanketi, sina haja ya mikeka. Kwa hiyo wape watu wengine wanaohitaji hivyo vitu. Mazoea ni mabaya, lakini kama mtu umefikiria na umeamua, utayaacha tu. Ndio maana watu tunabadilika. Je, mikopo ni mibaya au mizuri? Je, nikikopa na kujenga nyumba ni sawa? Kwa hiyo nianze na A, mikopo ni mibaya au mizuri? Siwezi kusema mikopo ni mibaya, mikopo inakuwa mizuri, lakini ni mizuri tu kama umeitathmini. Kwa mfano, unakopa kama sasa hivi unataka kujenga nyumba. Je, ukikopa ukajenga nyumba, huo mkopo utakuwa unarudisha na nini? Kama we ni mfanyakazi, unajua kabisa kwamba nitakuwa na mshahara wa kila mwezi wa kurudisha huo mkopo, basi unaweza ukakopa na uhakikishe hayo marejesho hayawi zaidi ya theluthi ya mshahara wako, kwa sababu kama mshahara wako 300,000 unarejesha 200,000, hauwezi ukaishi kwa 100,000 wakati ulizoea kuishi kwa 300,000. Kwa hiyo marejesho labda yawe 100,000, ubaki na ile 200,000 ili ujibanebane kwa kujua kwamba ninajenga. Kwa hiyo hapo unakuwa umefanya kitu cha maana. Vile vile mikopo lazima tuangalie riba. Kwa mfano unakopa kwa ajili ya kufanya biashara, uangalie ile riba ya mkopo na ile faida utakayokuwa unapata kwenye biashara. Kama unaona kwamba mkopo wako umechukua, riba yake kwa mwezi ni 300,000, Lakini biashara unayotaka kuanza faida yake kwa mwezi ni 100,000, usikope. Lakini kama riba ni 300,000, faida itakuwa 500,000, kopa, kwa sababu bado una zile 200,000 za faida. Kwa hiyo mikopo inaweza ikawa mibaya kama haina malengo. Usikope kwa sababu mtoto wako anaolewa. Usikope kwa sababu umefiwa, kwa sababu utashindwa kulipa, hujapanga kwamba ni namna gani utarejesha huo mkopo. Kila mkopo ndio hivyo, upigie mahesabu ya riba na faida unayoitarajia. Jamii ya Kisukuma, swali lingine hilo. Jamii ya Kisukuma, pesa zote zinazopatikana kwenye harusi zinabaki kwa wazazi. Je, utatusaidiaje kuacha hizo mila potofu? Jamani, kama Msukuma yuko hapa, kwa kweli kama hizi ndio mila za Kisukuma, hizi mila ni potofu kwa kweli. Kama wewe mzazi unaozesha mtoto alafu hela yote unakusanya unabaki nayo kwa ajili gani sasa? Baada ya kuwapa watoto ikawasaidie, unakuwa unaichukua. Kwa hiyo nafikiri Wasukuma wote mnaonisikiliza, kama mlikuwa na hizo tabia, anza kujirekebisha, anza kujitathmini kwamba hivi kweli mimi ni mzazi, nimeshaishi, nimeshatafuta, hasa kuna haja gani tena ya kuchukua kile ambacho watoto wangu wamechangiwa? Inabidi tuwape watoto. Sana sana watoto kama wangechangiwa milioni 2, mzazi unaweka milioni 2 zingine, unawaambia watoto jamani, nendeni mkaanze maisha. Swali lingine, kuna mtu kutoka Upareni anasema hajawahi kununuliwa nguo na wazazi. Alianza aha. Hapa kuna mtu mjasiriamali. Sasa tusikilize jamani. Kuna mtu kutoka Upareni anasema hajawahi kununuliwa nguo na wazazi. Alianza ujasiriamali akiwa darasa la 3. Hadi sasa yuko sekondari, hajawahi kuwategemea wazazi. Mnasemaje kwa huyo? Ya, huyo ameleta na yeye hilo wazo. Kwa hiyo inawezekana. Watoto wadogo mnaweza mkafanya ujasiriamali na msiwategemee wazazi. Na nimeshakutana na watu wengi, unakuta anasema mimi nilikuwa tangu utoto najishughulisha. Kwa hiyo tangu utoto tukiwafundisha watoto wetu kujishughulisha, wataendelea kujishughulisha na hawatakuwa mzigo kwetu. Kuziona fursa. Sasa tumemaliza maswali kwa leo. Wale ambao wameuliza maswali, maswali yalikuwa mengi sana, nisingeweza kujibu yote kwa leo, lakini tutaendelea tena kesho au siku nyingine. Kwa hiyo leo tuzione fursa. Naongea na watu ambao wako sehemu mbalimbali, mazingira mbalimbali, elimu mbalimbali, upeo tofauti na vipenda roho vyao viko tofauti. Kwa hiyo tunapoangalia fursa haziwezi zikafanana, kwa sababu na sisi watu hatufanani. Kwa hiyo huenda nisitaje fursa yako, lakini tukiangalia tu ile misingi, namna ya kuiona fursa, wote itaweza ikatusaidia. Haijalishi uko sehemu gani, una elimu gani, uko jinsia gani, una upeo gani, utaiona tu fursa. Fursa unaweza ukaiona kwa kuangalia mazingira unayoishi. Unapoishi sehemu, inabidi uangalie hayo mazingira yakoje, yanahitaji kitu gani au yanahitaji huduma gani. Ndio kama nilivyosema hapo mwanzoni, kuna mwingine ni daktari, atakapoangalia yale mazingira atayangalia kwa namna ya kidaktari. Lakini kuna mwingine fundi umeme, kuna mwingine ni mama anauza ndizi au parachichi, naye ataangalia yale mazingira kwa namna yake. Kwa hiyo ndio maana nimeanza kwa kusema kwamba naongea na watu tofauti. Kwa hiyo kila mtu anavyoiona fursa anaiona kwa vile alivyo yeye na matamanio ya roho yake, anataka kufanya nini. Kwa hiyo kama mtu amekaa yeye ni daktari, ataangalia fursa. Je, hapa kuna huduma zozote za afya? Hapa naweza kuanzisha huduma ya afya kwa sababu hamna huduma yoyote. Kama ni mama mkunga, ataangalia hapa kina mama wanaenda wapi kujifungua? Je, naweza kuanzisha kitu kama hicho? Lakini kama mtu unauza parachichi, utaangalia kwamba hapa mimi sehemu ya kuuza hasa niuzie wapi, nikae wapi kutegeshea watu, niuze saa ngapi, niuze bei gani.
Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuwa makini kuangalia sehemu unayoishi. Kuna watu wengine unakuta ameacha fursa kijijini, anasema anaenda kwa shangazi kutafuta kazi, kutafuta biashara, wakati pale kuna fursa nyingi. Niwape hadithi ya kijana mmoja, nilifundisha ujasiriamali. Kijana huyo akaja, mama, naomba unikopeshe hela. Nikasema mimi sikopeshi hela, sina hela mimi mwenyewe, naweza tu kukupa akili ukafanya mwenyewe. Alichukia, lakini alichofanya, anasema alikuwa na hela ya kununua mikungu miwili ya ndizi. Akaenda Kiwira siku ya Ijumaa akanunua, akaenda Dar es Salaam akauza. Akapata hela za mikungu mitano, akarudi. Lakini siku hizi anajaza fuso, anaenda Dar es Salaam. Alirudi kunishukuru na kushukuru, mama, hukunipa hela. Ungenipa huenda nisingefanya mambo yote haya, nisingekazana. Lakini ulivyoniambia huna, nilikazana. Lakini siku hizi napeleka ndizi, napeleka maharage, napeleka mchele Dar es Salaam. Saa ingine naenda na mafuso mawili au fuso moja. Nikamwambia haleluya, endelea. Kwa hiyo fursa unaweza ukawa pale ulipo unaziacha. Watu wengi pale vijijini unakuta anaondoka kuja mjini, lakini ukiangalia mzazi analima mazao mbalimbali ambayo mtoto ungemsaidia kuyapeleka mbali huko ambako bei zake ni nzuri. Wewe unampa baba ile bei yake aliyozoea kuuza, wewe unachukua ile faida, lakini baada ya muda utakuwa umeendelea. Kwa hiyo kunakuwa na fursa nyingi, ila watu tunaona hatuzioni, afu tunafikiri fursa ziko mjini au fursa ziko wapi, wakati fursa ziko popote pale, ila tuwe tayari kuziangalia na kuzifanyia kazi. Mfano mdogo, niwape tu mfano. Unapoona mtu anachoma ndizi, sehemu hiyo anayochoma ndizi unaona kwamba aha, kwa akili zetu sisi ambao hatutaki kufikiri, hatutaki kujisumbua. Ukiona mwenzio anachoma ndizi na zinatoka sana, na wewe kesho unachoma ndizi hapa, mwingine atachoma ndizi hapa. Kwa hiyo inakuwa ni vurugu. Lakini ukiona mwenzio anachoma ndizi, fikiria, hivi hizi ndizi watu watakula na nini? Ngoja mimi nitafute meza niuze karanga, niuze na parachichi. Kwa hiyo mtu atatoka pale kwenye ndizi anakuja hapa kwako. Kwanza yule wa ndizi hata kuona we ni adui, kwa sababu unachouza tofauti na cha kwake. Kwa hiyo unapoona hivyo, ukiona mwenzio amefanya kitu, na wewe tafuta kitu kitakacho changamana na kile cha mwenzio. Usitafute kitu kile kile, mnaanza ugomvi, mnaanza kushindana na inakuwa haina picha nzuri. Mtu akishanunua ndizi anakuja kwako ananunua karanga. Akienda hapo atakunywa na maji. Kwa hiyo mwingine anaweza kaanzisha hapo maji. Hasa namna ya kuziona fursa ndio hivyo, kwamba unaangalia kile ambacho watu wa pale wanaokuzunguka wanakihitaji kwa wakati ule. Inaweza ikawa ni usafi. Unaweza ukawa unaishi na watu ambao ni wazee. Unajua kabisa hawa watu watahitaji labda mtu wa kuwasaidia usafi, watahitaji mtu wa kuwafulia nguo. Kwa hiyo unakuwa unaangalia mazingira kama hayo. Angalia sasa tuangalie mfano ule wa ndizi. Unapokuwa unaangalia ndizi pale, angalia wale wateja wanafananaje. Wateja je, niwafungie karanga za namna gani? Unajua mteja mwanafunzi, mtoto wa shule wa primary, huwezi ukamfungia karanga za 500. Lakini ukiona ni wafanyakazi, unafunga karanga za 500 kwa sababu unajua watamudu. Kwa hiyo unapokuwa unachunguza, chunguza hiki kitu kinatoka, je, wateja ni wa namna gani? Wana kipato gani? Wanapendelea kuja saa ngapi? Kwa sababu huna sababu ya kushinda sehemu, kumbe pale wanakuja watu mchana tu. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya kazi zingine, unasubiri karibu na mchana ndio unafika pale unauza, saa zingine unatumia kufanya vitu vingine. Alafu chunguza vitu vingine vinavyotakiwa. Unapokuwa pale usione tu kwamba sasa nauza karanga inatosha. Chunguza, chunguza, ulizia wateja watahitaji nini, alafu utajua vitu vingine. Biashara yako itazidi kupanuka. Anza kidogo kidogo huku ukiboresha huduma. Mara nyingi watu wengine unakuta kanunua vitu lundo vinaoza. Hujapata wateja, hujajua namna ya Kuwahendo wateja. Kwa hiyo anza kidogo kidogo, huku ukijifunza, ukiangalia changamoto na namna ya kuzitatua hizo changamoto. Sasa jioni hii ya leo, kitu ninachowatakia, namtakia kila mtu anayenisikiliza jioni hii ya leo ajitathmini maisha yake na kuona ni wapi huenda alikuwa anaenda tofauti na maadili ya kiujasiriamali na anatamani kuishi maisha mema yenye mafanikio halisi, kufanya kazi kwa bidii, kuacha starehe na kuwa mwadilifu na mwaminifu. Hilo ndilo ombi langu kwa watu wote ambao mnanisikiliza. Kuendelea kumpendeza Mungu katika biashara zako na mipango yako yote. Unajua biashara yako uliyokuwa unafanya hiyo hiyo, ukibadili mawazo, ile mindset itaendelea na itakuwa nzuri. Na ukifanya kwa uaminifu, ukampendeza Mungu, utaona mabadiliko. Kesho tutaendelea kujifunza siri iliyojificha kwenye vitabu. Kwa hiyo karibuni tena kwa kesho, tuangalie ni siri gani imejificha katika vitabu. Nitawapa mifano mbalimbali, nitawaonyesha vitabu mbalimbali, afu muangalie namna gani mnakosa siri kubwa na za maana ambazo ziko katika vitabu. Kitabu kingine unaweza ukakuta ni shilingi 2000 tu, kingine labda 10,000 tu, lakini umekaa siri ziko mle, lakini wewe huzioni. Kwa hiyo kesho tujituni, tujiweke sawa kusikia siri gani zimejificha katika vitabu. Mungu awabariki sana. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa somo hili. Tunaomba tufungue mioyo yetu tuweze kulielewa na kulifanyia kazi. Na vipindi vinavyofuata uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amina.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwendelezo wa vipindi hivi, na baada ya kipindi hiko kizuri, kumbuka kipindi kinachofuatia sasa ni kipindi cha ndoa na familia. Lakini nitoe taarifa ya kwamba tumeendelea kupata taarifa kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania na nje ya vituo vya Tanzania. Lakini hebu basi kwa uchache, kutoka Mnyaki Mpanda Katavi, wao wametutumia taarifa na wanasema kwamba wanabarikiwa sana, bila kusahau Simiyu. John Lingeka anasema watu zaidi ya 70 wanafuatilia, kati yao kuna wawili na wanafuatilia kwa msaada wa lugha ya alama. Mungu aendelee kuwabariki huko mnavyoendelea kutufuatilia. Lakini pia Luezera Joseph Sostenes anasema watu 12 wamejitoa kwa ubatizo. Habari njema hii, mnasemaje watu kutoka kituo cha hapa? Amen. Endeleeni kubarikiwa watu kutoka huko Lwezera. Renatus Jeremiah kutoka Mwanza anasema Wasabato mna ujumbe wa kweli, nami najitoa kubatizwa. Na ametutumia namba yake ya simu.
Amina. Amina.
Jamani, mwasemaje huko kwako vipi?
Amina. Amina. Kutokea kule Inalo Itilima Simiyu, kuna shule ya sekondari pale Sagata, wanasema kwamba wanatupata kwa uzuri na mbarikiwe. Lakini Mori ICDA Mbeya hapa, Renatus Katembo naye anasema kwamba wanabarikiwa sana. Lakini Likarangiro kule Songea, Jaliho Ndelo naye anasema watu zaidi ya 20 wanatufuatilia, mbarikiwe huko Songea. Lakini pia kituo cha Mwalimu Mafwele, huyu amekuwa akitutumia taarifa mara kwa mara kutokea kule Simiyu. Mwalimu Mafwele, tunakuambia kwamba barikiwa sana hapo unapoendelea kutufuatilia.
Naam, moja kwa moja mpaka chuo cha uuguzi pale Geita, wanasema wao wanabarikiwa sana wanafunzi pale chuoni. Mungu awabariki sana. Lakini Soari huku ni Geita, mzee wa kanisa anasema watu watatu wameamini na wamejitoa kwa ajili ya ubatizo.
Amina, amina, amina.
Mnasemaje hapo? Tumepokea taarifa nyingine nzuri kutoka kule Wapi kule Mwanza, si wapi wapi kule. Hakim Joktan Msese anasema wao wamefungua kituo pale kanisani, lakini pia kuna kituo kingine nyumbani na wanaendelea kubarikiwa. Mungu awabariki sana hapo mnapoendelea. Kipindi kinachofuata sasa, kama tulivyokuambia, ni kipindi cha ndoa na familia.
Anakuja kwetu Mchungaji Ndigani Ngondo kwa mfululizo wa haya masomo ya ndoa na familia. Nakumbuka ya kwamba leo tuna somo zuri linalosema kuishi na wazazi wetu kwa uaminifu. Bila shaka wewe ambaye uko katika dunia umetokana na wazazi, na hivi tujifunze kwamba namna gani ya kuishi na hawa wazazi kwa uaminifu. Lakini kuna kwaya itakuja nafikiri.
Bila shaka
Hii ni Nsalaga na wanakuja na wimbo usemao
ni wimbo wenye mahadhi unatuchukua tena mpaka kutukumbusha kwa habari ya ndoa na familia. Tafadhali kaa tayari ewe mwanandoa, lakini wewe ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, hebu sikiza ujumbe huu mzuri utusaidie kujiupdate pale ambapo palikuwa pameanza kulegalega, basi ni wakati mwingine tena huu. Sikiza hawa watu wa Mungu wanapokuja na wimbo mzuri, lakini kabla yao anakuja Elda Mafwiri kwa ajili ya
ya ombi. Lakini watu wakumbuke ya kwamba anayekuja sasa kuomba ndugu Gideon Mafwiri, huyu ni mwenyekiti wa chama cha ATAPE Nyanda za Juu Kusini. Kwa hivyo anakuja kutubariki kwa ombi na tunapokwenda kuelekea katika kipindi hiki cha ndoa na familia.
Tusimame kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahala pa juu mbinguni palipoinuka, tunasema asante kwa kipindi kizuri kilichopita. Ni wakati mwingine sasa mtumishi wako anaenda kuongea nasi juu ya masuala ya kaya na familia zetu. Baba, tunamkabidhi mikononi mwako. Atapokuwa akisimama mbele yetu, Kristo tusimuone yeye, bali tukuone wewe kupitia kwake. Naamini katika somo hili, mwisho wa somo hili Baba, ukapate kuponya familia zetu pamoja na ndoa zetu. Naamini kwamba utakuwa na kila mmoja wetu, kwa naomba nikiamini katika pendo la Mwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Sio vema, sio vema mtu aishi peke yake. Nitamfanyia msaidizi atakayefanana naye. Sio vema, sio vema mtu aishi peke yake. Nitamfanyia msaidizi atakayefanana naye. Ni furaha, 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 familia ikitulia, jamii inabarikiwa kwa familia bora. Ni furaha, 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 familia ikitulia, jamii inabarikiwa kwa familia bora. Ni mpango wake Mungu, mume ampende mkewe, mke naye amtii mumewe. Jina la Bwana litukuzwe. Ni mpango wake Mungu, mume ampende mkewe, mke naye amtii mumewe. Jina la Bwana litukuzwe. Ni furaha, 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 familia ikitulia, jamii
Mbeya 2019. Tumekaribia nyumbani. Niwakaribishe tena katika kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza ambacho tulikuwa na Mama Tuli akitueleza masomo ya ujasiriamali. Hebu turudi kwenye lile fungu letu ambalo tumeendelea kila siku ili liwe wimbo mpaka tutakapomaliza masomo yetu. Waibrania sura ya 13 fungu la 4. Hebu tuanze fungu wote kwa pamoja kulikariri. Ndoa namba 3. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Hilo ndio fungu letu kuu mpaka tutakapomaliza mafundisho yetu ya ndoa na familia katika mikutano yetu hii. Niwakaribishe tena. Jana tulikuwa tunamalizia somo letu ambalo tulikuwa tunajaribu kuangalia namna ya kushinda adui mkubwa kabisa katika ndoa. Tuliangalia adui mkubwa kabisa katika ndoa ni kukosa uaminifu wa wanandoa, na ambao ni uzinzi, awe ni mwanaume au mwanamke. Sasa jana tulikuwa tunaangalia namna ambavyo tunaweza kushinda adui huyu. La kwanza kabisa tuliangalia lazima tujitoe kikamilifu kwa Mungu wetu wa mbinguni. Tulisoma jana kwamba uzinzi ni miongoni mwa tamaa za mwili ambayo imekuwa ni adui mkubwa katika maisha ya ndoa, na kwamba hizi tamaa za mwili hatuwezi kuzishinda kwa nguvu zetu wenyewe, mpaka tumruhusu Roho wa Mungu aingilie kati ili aweze kutusaidia katika ushindi huo. Roho wa Mungu anapoingilia kati anafisha ile asili yetu ya dhambi na kutupatia uwezo mwingine mpya katika maisha yetu. Na nikamwambia jana kwamba wale mnaoendelea na tabia hizi chafu za uzinzi katika ndoa zenu na familia zenu, muombe Mungu aweze kuwasaidia, maana automatically ninyi ni wapagani 100%. Kwa hiyo tukaomba kwamba Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kushinda kwa kujitoa maisha yetu. Lakini pia tukaangalia vipengele vingine kwamba lazima siku zote umtamani mwenzi wako, ndio utunze picha yake akilini mwake, na tukajifunza kwamba usifananishe mwenzi wako na mtu mwingine yeyote yule, na mengine ambayo tuliangalia jana. Leo niwakaribishe tena katika kipindi kingine. Leo utakuwa na mada nyingine ambayo utajifunza kuishi na wazazi wetu kwa uaminifu. Nazungumzia na wanandoa. Nazungumza na wanandoa kuishi na wazazi wetu kwa uaminifu. Yaani mume na mke, sisi tuliokuwa tunaoana huwa tunakuwa na wazazi. Na mnapokuwa mmeoana kwenye ndoa, kawaida ikiwa wazazi wenu watakuwa hai, mtakuwa na wazazi wanne. Lakini kuishi na wazazi pamoja na ndugu na jamaa. Sisi familia zetu kama Afrika ni extended family ambayo inakuwa na kundi kubwa tofauti na za wenzetu wa nchi za huko ambao wao inakuwa ni wao tu mume na mke, watoto wakisha kuwa nao hawana mpango nao, lakini kwa kwetu ni tofauti. Sasa wazazi wetu wamekuwa mbaraka mkubwa katika maisha yetu tangu tulipozaliwa, tangu tukiwa vijana, tumezaliwa, tumekuwa vijana mpaka tumeoa. Na sasa lazima tuwaheshimu. Katika amri 10 za Mwenyezi Mungu alizotoa katika mlima wa Sinai, amri ya 5 ambayo ni Kutoka 20 fungu la 12 inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hii ni amri ya Mungu, tuwaheshimu wazazi wetu. Maana asema eti kwa kuheshimu wazazi siku zitakuwa nyingi katika nchi tunayopewa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo wazazi, sisi kama wanandoa, wale wazazi wetu waliotuzaa, na bahati nzuri kadri miaka inavyoenda inavyoenda, automatically wazazi wanaanza kuwa wazee. Kwa lazima mjue muwaheshimu na kuwapatia mahitaji yao muhimu. Tuwasaidie kwa bidii tuwezavyo, na hasa wanapoishiwa nguvu kuwa wazee. Kadri unafikia miaka inaenda, wazazi wanazeeka. Na kadri wanavyozeeka, wewe kama mwanafamilia, katika familia tuwaheshimu wazazi na kuwasaidia katika mahitaji yetu. Tunapofanya juhudi ya kuwasaidia wazazi, tunaendelea kuboresha familia, mbaraka ule wa wazazi ambao wanao. Lakini pia usisahau, siku moja utakuwa mzee na wewe usipotenda vema yanaweza kuja kukurudia. Kwa hiyo lazima tuwasaidie wazazi wetu. Biblia ina mafungu kadhaa mengi tu ya kutosha, lakini hebu ngoja tuangalie mafungu machache katika kitabu cha Mithali. Wazazi wana baraka za Mwenyezi Mungu. Mithali 23 fungu la 25. Sikiliza Biblia inavyosema. Mithali sura ile ya 23 fungu la 25 inasema hivi: na wafurahi baba yako na mama yako, na afurahi aliyekuzaa. Sasa sisi tunapoishi, wale wazazi waliotuzaa, Biblia inasema eti wafurahi kwa jinsi ambavyo tuna mahusiano nao, mimi na mke wangu, na jinsi tunavyowasiliana na wazazi wetu, eti wafurahie maisha yetu tunavyoishi nao. Ukisoma Mithali 23 hiyo hiyo fungu la 22 linasema hivi, sikiliza inavyosema neno la Mwenyezi Mungu: msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Watu wengi kwenye familia Hasa wengine wakisha barikiwa barikiwa wanaanza kusahau kijijini walikotoka, kwenye ndoa yao wanasahau hata wazazi kwenda kuwatembelea na kujua mahitaji yao. Na ndio Biblia inatuambia usimdharau, hasa akiwa mzee. Biblia yenyewe inasema akiwa mzee. Akiwa mzee ukumbuke kwamba lazima uhakikishe unawajibika. Kama familia, wanandoa mnawajibika. Wazazi tusikilize mashauri yao. Tunapowasikiliza mashauri yao, lakini pia si kila ushauri utakuwa mzuri. Tutawasikiliza. Biblia inasema na wafurahi baba yako na mama yako, msikilize baba yako. Utamsikiliza, lakini si kila unachomsikiliza utakitendea kazi. Utapima kwamba hiki kinatufaa kwa familia yangu, mimi na mke wangu, ni kweli ni ushauri wa baba. Unashangaa ushauri huo ni wa miaka kadhaa iliyopita ambao kwenu hauwezi kuwasaidia. Utaachana nao kwa hekima na busara kabisa, lakini bado ukiheshimu wazazi na kuwasaidia. Kwa lazima tuangalie yale yatakayotufaa, sio kila jambo utalitendea kazi. Lakini Biblia inasema kwenye ndoa lazima tuwaheshimu wazazi wetu. Lazima tuwaheshimu wazazi wetu. Sasa zipo changamoto za wazazi pia. Katika swala zima la wale ambao wamekuwa ni wahalifu wa ndoa, wazazi ni miongoni mwao. Nikwambia wapo maadui kama watano wa ndoa. Kwa hiyo na wazazi ni miongoni mwa maadui. Sasa utashangaa kwamba Biblia inasema tuwaheshimu, wanaweza kugeukaje kuwa maadui? Wazazi wamekuwa changamoto mbaya sana katika ndoa zengi. Si wote, lakini ni vizuri mwanandoa ufahamu. Kuishi na wazazi na kuwalea, na hasa wanapozeeka, ni jambo jema sana. Na hasa wanapoishiwa nguvu. Kama wazazi wetu watachoka kabisa, watutegemee sisi tuwalee, lazima tufanye hivyo ikiwa tutawachukua na kuishi nao. Wengine wazazi wakichoka kabisa, tunawachukua na kuishi nao nyumbani. Hilo ni jambo zuri kabisa, na wanaofanya hivi Mungu awabariki sana. Lakini sikiliza, chukua tahadhari kubwa ili ndoa yako isije ikapata shida. Unajua wazazi tunapoishi nao na ndugu mbalimbali, wengi wameleta shida kwenye ndoa. Kwa hiyo mwanandoa au wazazi tuwaheshimu, lakini pia ujue tahadhari ya kuishi nao ili wasije wakaleta shida kwenye ndoa yao. Hii ni pamoja na kuishi na ndugu zako. Napotaka kujifunza hapa mada yetu hii, tutaangalia pia na kuishi na ndugu mbalimbali. Wapo watu ambao wanaishi na ndugu zao, wawe wa upande wa mume, upande wa mke. Naomba tuangalie mada yetu kwamba hawa ndugu zetu au wazazi wetu wanaweza kuwaje changamoto kwenye ndoa yako na ndoa yangu. Kuna tofauti kubwa kati ya wazazi wa upande wa mke na uzazi wa upande wa mume. Naomba usikilize vizuri. Yaani unapoishi na ndugu wa upande wa mke na ndugu upande wa mume, kuna tofauti katika familia. Kwa wanandoa lazima tufahamu. Usipofahamu inaweza kuletea shida. Unapoishi na ndugu zako au wazazi wa upande wa mke wako, unaishi nao, unawalea, ni wazee, changamoto zao ni tofauti na unapoishi na wazazi wako we mwanaume, unawalea na kuishi nao, na hasa humu unapoenda. Si wazazi tu, hata ndugu zetu. Zipo familia kulingana na tamaduni zetu za Afrika, unakuta mtu anaishi sijui na ndugu na mdogo wake na kaka yake na wengine wengi hapo nyumbani, huenda kulingana na changamoto mbalimbali. Lakini wengi wameharibu ndoa na wengi wamefanya ndoa zikose amani. Sasa mada yetu inataka kutukumbusha jinsi ambavyo tunahitaji kuelewa kuishi na wazazi wa upande wa mume na wazazi wa upande wa mke, kuna tofauti yao unapoendelea kuishi. Hebu tuanze kuziona tofauti hizo ili uweze kuona. Naomba uzingatie mwanandoa kuelewa vizuri, na hasa wengine ambao tunaishi na wazazi wetu, wawe wa upande wa mke au upande wa mke. Kuishi na wazazi au ndugu upande wa mke hakuwezi kuonekana kuleta madhara makubwa zaidi kwa ndoa yetu kama walivyo wazazi ndugu au wazazi wa upande wa mume. Yaani kuna tofauti kidogo. Unapoishi na wazazi wa mke wako kuna tofauti changamoto zao na wazazi wa mume wako. Kuna tofauti hizo lazima uzifahamu. Hizo tofauti zikitokea bila kufahamu zinaweza kuwaletea shida katika ndoa, na wengi ndoa zao zimepata shida. Wazazi ndugu upande wa mke wako hawawezi kuleta tatizo la ndoa yako kwa sababu zifuatazo ambazo ni za muhimu. Hizi sababu naomba usikilize vizuri. Ya unapoishi na wazazi wa upande wa mke wako kulingana na tamaduni zetu kama Afrika na wazazi wa upande wa mke wako, tofauti ipo kubwa kabisa. Unapoishi na wazazi upande wa mke wako kuna changamoto, hauna changamoto kubwa kama ilivyo uzazi na wazazi wa upande wa mume wako. Kwa hiyo lazima uangalie. Changamoto hizi ziko hivi. Tuanze na wazazi upande wa mke. Upande wa mwanamke unapoishi na wazazi, hata ndugu zake, kama sasa naomba usikilize, hata kama ni kwa bahati mbaya au makusudi kabisa, hawa wazazi au ndugu watafanya kosa lolote hapo nyumbani kwako mbele ya mke wako. Yaani wakafanya kosa kabisa mbele ya mke wako wakati wewe haupo, hilo kosa hutalisikia. Yaani hilo kosa hutalisikia. Yaani ndugu zako unaishi na upande wa mume wa mke wako, unaishi na wazazi wake, wewe ndo akafanya jambo baya kabisa hapo nyumbani, lakini bahati nzuri wewe usilione. Hata kama ukirudi hilo jambo hutalisikia. Kwa nini huwezi kulisikia? Kwa sababu mke wako hawezi kuambia walioyafanya ndugu zake. Hawezi kuambia, atakuwa anawachongea, haiwezekani kabisa.
Hata kama walitukanana wewe wakati haupo wakashindana na yeye, hawezi kuambia kwamba unajua mume wangu wewe, yaani huyu mama huyu ameanza kuleta fujo hapa nyumbani. Anamwambia mama yake, anakuambia juu ya mama yake mzazi. Hakuna mwanamke wa aina hiyo, labda wewe na matatizo ya akili. Wamama mnaweza mkafanya hivyo? Hamwezi kufanya hivyo. Hata kama ulipishana na mama yako, huwezi kuja mume wako kumsimulia kulingana na jinsi ulivyopishana na mama yako mzazi hapo nyumbani. Huwezi kupata habari za kosa hilo kwa urahisi, kwani mke wako anaweza sikwambie kabisa na akawafichia akawatunzia siri, kama ni mama yake mzazi au kama kuna dada yako na wengine wanaokuwepo hapo. Hilo lazima ulifahamu. Kwa hiyo hamna mwanamke anaweza kufanya hivi. Jambo la pili, upande. Lakini pia kuishi kwao hapo nyumbani, hao ndugu kama ni wazazi, kutakuwa wataishi kwa hofu hapo nyumbani, maana kulingana na tamaduni zetu wanaamini kwamba hapa sio kwetu, ni wageni. Yaani unapokuwa na ndugu wa mke wako au wazazi unapoishi nao, wao kawaida automatically wakiwa hapo nyumbani wataishi kwa hofu kabisa hapo nyumbani. Maana wanajua hapa tuko kwa binti yetu, tuko kwa hiyo wataishi kwa hofu na kwa uaminifu kabisa na kwa unyenyekevu kabisa. Maana wana hofu tunaweza kusababisha kosa tukaleta shida kwa ajili ya binti yetu. Kwa hiyo unapoishi na wazazi upande wa mke, mwanaume hutasikia matatizo yoyote hata kama yatakuwepo. Kwanza automatically hata wakifanya kosa mke wako hawezi kuambia, lakini wao wenyewe wataishi kwa uaminifu na kwa tahadhari kabisa. Hivyo watakuwa waangalifu sana wasije wakafanya kosa lolote hapo nyumbani unapoendelea kuishi nao. Hilo mwenye baba wa nyumba na mama lazima mlifahamu, na ndio maana ujue kwamba unapoishi na wazazi wa upande wa mke wako changamoto ni ndogo sana kuliko utakavyoishi utakavyoangalia upande wa mwanaume. Changamoto ipo hivi katika Biblia, nitawaambia ipo shida hii. Ikiwa wewe mwanaume, wewe ndio unaishi nyumbani kwa wazazi wa mke wako, hapo kuna changamoto. Yaani wewe ndio umeenda kwao, wamekupa mashamba, wamekupa na kaeneo, unalima kwao, unafanya shughuli kwao, hapo kutakuwa na changamoto kabisa. Na hii changamoto tunaiona katika kitabu cha Biblia jinsi ilivyomtokea Yakobo. Yakobo alienda kuishi kwa Labani. Na Biblia inaeleza kwamba Yakobo kwa sababu anaishi kwa Labani, anachunga ng'ombe za baba mkwe, anasaidia kazi. Baadaye shemeji zake wakasema, shemeji inaonekana ameanza kutajirika kwa ajili ya mali ya baba. Sasa wakapanga tunafanyaje nao? Wakasema huyu ni kupiga rungu tu, tunabaki na mali zetu. Yakobo akasikia, ni kupigwa rungu ndio. Walipoondoka kwenda kukata kondoo manyoya, akamwambia wake zake kwamba jamani, twendeni tukimbie, maana hali ni mbaya, mwenzenu utapigwa rungu, vinginevyo na waacha. Wamama wakasema hatuwezi kukuacha, tunaondoka na wewe. Kwa hiyo Yakobo akakimbia bila kumwaga baba mkwe wala mama mkwe wala shemeji zake. Si mnaifahamu hiyo kwa Biblia? Biblia inaeleza wazi. Unafikiri kwa nini alikimbia? Utasoma katika kitabu cha Mwanzo 31 fungu la kwanza na kuendelea. Kwa sababu yeye ndiye aliishi kwa wazazi wa mke wake, kwa lazima kuwe na changamoto. Lakini wazazi wale au shemeji zake wangeishi kwake, hizi changamoto Yakobo asingezipata. Kwa Yakobo akaona ni tatizo. Ukiwa utaishi kwao ni tatizo, lakini ukiwa kwenu au wakaishi kwake hakuna tatizo. Kwa hiyo bado Biblia inasema tuwaheshimu wazazi wetu. Jambo lingine ambalo ni muhimu pia kulifahamu, mke wako anaweza kufanya kosa kwa ndugu zako. Hao ndugu zako hawezi kukuambia kwamba tunaomba dada yetu ametukosea leo, ametunyima chakula, tumekunywa tu maji, hakuna chakula. Hawezi kuambia. Wanaweza kushinda na tanjaa siku mbili hawajala, lakini wewe hujui, lakini hawezi kuambia kwamba kwa kweli mama iko hivi na hivi ametunyima, maana ni ndugu zako. Hawezi kuambia. Watatunza tu, itabidi waishi kwa ujasiri tu hapo kwamba angalau siku ziende, hata kama wanatabu anawashughulikia, hawezi kusimulia. Hawezi kuambia makosa hayo ambayo mke wako atawafanyia. Lakini jambo lingine la pekee, mke wako anaweza kuungana nao kufanya mabaya. Hata wenyewe ni mashahidi ndoa nyingi. Yaani mke wako anaweza kuungana nao kukusaliti wewe. Mke wako anaweza kuungana nao kukusaliti wewe, kwa mfano kuwaibia pesa kwenye biashara yake, anawasaidia kidogo, anawajengea nyumba. Kwani hayo hamjayaona? Lazima ulifahamu. Na hapo anapofanya hivi, mama yuko makini kabisa kwamba leo ameondoka, kimbieni na hizi. Ila kwa bahati nzuri wa mama tunaomcha Mungu hakuna wa aina hiyo, labda wapumbavu wale wanaokwenda jehanamu. Kwa ufupi, kuishi na wazazi upande wa mke wako hakuna changamoto ukilinganisha na upande wa mwanaume. Pamoja na dakika zetu tunakwenda, lakini ngoja basi tuangalie kidogo kuishi na wazazi upande wa mwanaume. Wazazi na ndugu upande wa mume. Kuishi na wazazi au ndugu upande wa mume wako kuna changamoto nyingi ambazo mwanaume usipokuwa makini na kuwa mwangalifu, unaweza ukafanya nyumba yako kila siku iwe na ugomvi. Kila siku iwe na ugomvi na kukosa amani hapo nyumbani, na hata wengine kuvunja ndoa yao. Lakini wale wa upande ule kuna usalama, hata makosa yakifanyika wataamua kuishi hivyo hivyo kwa uvumilivu. Kwa nini hawa kuna changamoto? Jambo la kwanza, ndugu hawa au hata kama ni mzazi, tutaangalia vizuri, hata kama unaishi na mama, ninyi wenzangu mlioa, unaishi na mama yako aliyekuzaa wewe mwanaume, unaishi naye hapo nyumbani, utakuwa na changamoto sana mke wako, lazima uangalie. Ndugu hawa wanataka watendewe kama mume anavyotendewa.
Wakijiamini hapo ni kwao halali, na mke wako hapo ni mpitaji tu, wana sauti. Nakumbuka dada yangu, kaka yangu alikuwa na tulikuwa na dada yetu mkubwa, alikuwa akienda kwa kaka yetu nyumbani kumsalimia. Akifika tu anaingia kwenye kabati la nguo, anaenda kuchukua nguo anazotakiwa nzuri za kuvaa, anavaa. Shemeji anaona amevaa mitaani, akimuuliza anasema umenunuliwa na kaka, usiendelee kuleta kidomo kidomo hapa. Na anavaa. Na alikuwa na power, shemeji asingeweza kuongea, angeweza kumpiga, kwa hiyo alikuwa anaogopa. Na akimwambia kaka mtu anasema sasa nifanye nini, siongee tu naye vizuri. Huyo ni dada mtu anavaa nguo za wifi, yani kwa amri tu anavyotaka, maana anajua hapo umenunuliwa. Unaona changamoto hiyo. Lakini pia watataka wafanyiwe vitu kama hivi, wachemshiwe maji ya kuoga. Sio vibaya kuchemsha maji kwa halali, lakini nao watashinikizwa. Watakiwa wafuliwe nguo, wanyoshewe pasi, wapikiwe chakula hata kama wangeweza kununua. Ukifanya vitu vingine, yani nao wanataka hapo nyumbani, wanaamri kwamba huyu mama hapa sio kwao. Kwa wanaume wale tuliooa, tunapoishi na wazazi wetu tuwe makini kabisa. Tunatakiwa kuwaheshimu, lakini uishi nao vizuri wazazi. Maana wazazi pia wameharibu ndoa nyingi za watoto wao. Na ukimnunulia mke wako nguo, kama ni mama yako atakapo nyumbani atashangaa naye anataka umnunulie. Sio vibaya kumnunulia, lakini si kwa sababu ya shinikizo, kwa sababu ya mke wako ameona kitu fulani. Kwa hiyo wazazi hao tuweze kuwa makini. Na hasa wamama ni changamoto kubwa. Kwanza jambo la pili, hawatamheshimu mke wako. Hawatamheshimu mke wako kwa sababu kusababisha kutokuelewana naye, na kila jambo ambalo watapishana naye watakuambia. Siku moja upande wao nilipoongea upande wa mwanamke hawakuambii, lakini hawa wakipishana tu na mke wako watakuambia kwamba leo ametupikia ugali, alafu ugali, alafu maharage yenyewe yalikuwa na chumvi sana, sio alitaka tusile, tulishindwa kuelewa. Na wanasikitika, tumeamua kuacha kula. Na wewe ndio unarudi kazini. Tumeamua kuacha kula. Kama ni mama yako mzazi anasema mpaka saa hizi nina njaa hivi unavyoniona ni mate tu mdomoni. Na unaenda kwa hasira kubwa. Mama fulani, imekuwaje kwa mama? Mbona nilipika chakula? Namuuliza imekuwaje kwa mama? Amekuwa mwongo mama siku hizi eti. Unashangaa mama anaanza kupigwa ngumi na nini. Si kwa sababu tu mwanaume huyu alikuwa mjinga hakuelewa. Ukishafahamu kwamba kuishi na wazazi upande wako kuna changamoto, haitakupa shida. Wanaume wengi wamewapiga wake zao kuwa hajali wazazi wake. Inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa kweli. Maana automatically kawaida wamama wengi huwa kuna shida kidogo na wandugu wa upande wa mwanaume, huenda ni kwa sababu hizi kutokuheshimiwa na kudharauliwa. Kwa lazima uweze kuwa makini unapoishi na mke wako. Mke wako pia atakwambia kila kosa watakalofanya. Kutoka kwa mke wako pia kila jambo ambalo watalitenda hawa ndugu zako atakwambia kwa mtazamo hasi ambao kwa kweli hata sio tatizo. Unajua leo alikuwa anatembea kwa makusudi kabisa. Akagonga meza alafu chupa ya chai kaanguka ikapasuka. Na ilikuwa ni makusudi tu. Kumbe ilikuwa ni bahati mbaya kama ambavyo yeye angegonga. Kumbuka ndugu zako watakuambia matatizo ya mke wako na mke wako naye atakuambia matatizo yake. Kwa hiyo hilo lazima ulifahamu unapoishi na ndugu upande wako wewe mwanaume, lazima kuwe na changamoto. Wao wanakuambia maana wako huru na wewe, lakini na mke wako naye anakuambia matatizo yao. So unaona shida inavyoanza kuja hapo. Kwa hiyo wewe unaweza